Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Religious leaders drawn from the Christian and Muslim faiths in Isolo have called on politicians to employ non-violent ways of conflict resolution through dialogue and desist from involving members of public in mass protests or demos to express their dissatisfaction. Speaking moments after completing a two-day workshop organized by the Program for Christian and Muslim Relations in Africa, the clerics warned that the planned mass action protest by opposition leaders and their followers could threaten peace and stability of the nation and worsen the already bad economic situation. Isolo Interfaith Network Chairman Sheikh Ahmed Set and Secretary Bishop Stephen Kalunyu called upon former Prime Minister Raila Odinga and the leaders of opposition to rethink their mass action strategy and instead seek alternative means of voicing out their concerns. Sheikh Ahmed further appealed to President Ruto not to ignore concerns by the opposition leaders and instead have a dialogue with them.
Nchi ya Kenya ni nchi inayofuata sheria. Tuwaombe viongozi wetu wa kisiasa na wajaribu kutatua shida zao katika mahakama, na vile vile tuombe ya kwamba wapewe pia nafasi ya kusikizwa wale ambao na jambo la kuongea, na tusitize migomo kwa sababu itaweza kugeuka na kuwa na fujo ambayo inaweza kuharibu mali na maisha, kupoteza maisha. Vile vile tunaomba pia viongozi wetu wale ambao Mungu aliwasaidia kupata mamlaka wafunguze siasa, kwa sababu pia siasa nyingi inainua hisia na hisia ina provoke ama inachemsha wale wengine na kuwafanya watake kuleta fujo.
Sisi kama viongozi wa dini tumezungumza, tunataka jambo lolote litakalotendeka kisheria iwe jambo ambalo litakuwa linafanyika kwa njia ya amani. Tunajua wakati huu wananchi wako na shida nyingi sana, kuna hali ya maisha ambayo imekuwa ngumu, na tunajua uchaguzi uliisha vizuri, tunajua pia viongozi walienda kotini ikaamuliwa. Kwa hivyo tungeomba viongozi wetu wa serikali na wa opposition waende taratibu.
Tusije tukatumia uhuru ya kuongea ama uhuru ya kufanya siasa vibaya. Kama ni kura, kura iliisha. Kura iliisha, rais ameapishwa, na kama ni pengine mtu anasema ameibiwa na nini, hiyo ni mambo ambayo ishapita. Hiyo ni mambo ambayo ishapita, rais ameshaapishwa, tuko na, we don't have vacancy in that office. We don't have. Sioni haja ya vurugu. Hii uhuru ya kusema, uhuru ya demokrasia, ama mtu ana